Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Abul Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ala ashabihi almuntajabin wa ba'd. Ndugu Waislamu, kiendelea kudadavua.
Kwanza. Pili, huyo Aisha mwenyewe ni kafiri, Hafsa ni kafiri. Hawa wote ni wake za Mtume, na wake za Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu. We mama yako wewe aliyokuzaa peke yako, mtu akutukanie utaelewana naye huyo? Kakutukania mama yako, ugomvi, mnatafutana kama panga. Leo tuambiwa mama zetu, mama wa waumini, mama wa waumini, Allah ndo kasema hivyo. Wanatukana, wamefanya uzinifu.
Naam. Sasa nyinyi ambao mnajifanya kwamba ni watetezi wa wake za mitume, na mmeweza si kwamba mmemvunjia heshima mtume Mwenyezi Mungu Nuhu alayhi salam kwa kusema mke wake alizini na huyo mtoto aliyemzaa si mtoto wa Nabii Nuhi. Naona sijui haya kwa nini hukuyaona. Naona unaanza kuwachokoa chokoa mashia ambao hawajawahi kusema kwamba mke wa mtume alizini. Naam. Kwa hivyo mnayo tafsiri al-Jami' al-Ahkam al-Quran ambayo ni ya Imam Abi Bakar al-Qurtubi ambaye alikufa katika mwaka 671 al-Hijri. Ukifungua juzuu ya 11 katika tafsiri ya surati Hud kuanzia aya ya 41 mpaka aya ya 47, ukurasa wa 133 na ukurasa wa 134 na 135, utakuta maneno mengi tu ambayo mmeyazungumza, ambayo kwa hakika ni mshangao mkubwa sana kwa nyinyi ambao mnajifanya mnaheshimu mitume na mnaheshimu wake za mitume. Naam. Kwa hiyo ukisoma katika ukurasa huu wa 133, waqala al-Hasanu, hiyo ndio kauli ya nani? Ya Imam Ahli Sunna wal Jamaa ambaye ni Hasan al-Basri. Kana munafiqan, mke wa Nuhu alikuwa ni mnafiki na mke wake na mtoto wake alikuwa ni mnafiki. Walidhalika istahala Nuhu an yunadiyahu, ilikuwa ni muhali kwa Nuhu kumwita kwa hilo jina hilo kwamba ni mwanawe. Wa anhu aidan kana ibna imraatihi, huyo alikuwa ni mtoto wa mke wake. Sasa unaposema kwamba ni mtoto wa mke wake, maana yake nini? Daliluhu qira'atu Ali, kuna qiraa ya Ali, wanada Nuhu ibnaha, naona kwamba Nuhu alimwita nani? Mtoto wa huyo mke wake, sio ibnahu. Hizo ni qiraa mnazo, mnasema kwamba Qur'ani imeshuka kwa qiraa saba, ingawa sisi hatuamini kwa Qur'ani imeshuka kwa qiraa saba, lakini nyinyi mnaamini kwa qiraa moja nasema ni ibnaha, na sisi tunakuhoji kwa mjibu wa imani yako. Kwa hivyo hiyo ni moja kuonesha kwamba mnamtuhumu kwamba mke wa Nabii Nuhu alikuwa na michepuko, kama lugha yenu mnaizungumza lugha ya siku hizi, kwamba alikuwa anachapukia nje na kwamba huyu alikuwa ni mtoto ambaye amempata huko nje na si mtoto wa Nabii Nuhu, waliyadhu billahi min dhalik. Naam. Na ukiendelea kusoma chini huku katika ukurasa huu wa 134 wa tafsiri ya Qurtubi ya surati Hud, waqala al-Hasanu, inakuja tena kauli ya Hasan al-Basri, ni imamu ahli sunna huyu, asema maana ya amalu ghairu salih, anaifasiri ile aya ambayo inasema qala ya Nuh innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Kwa hivyo anasema Imam Hasan al-Basri, Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bachu, kwamba maana amalu ghairu salih hii maana ya ibara ya Qur'ani, aya ya Qur'ani, amalu ghairu salih, innahu wulida ala firashihi, alizaliwa kwenye kitanda chake cha Nabii Nuhu, walam yakun ibnahu, lakini hakuwa mtoto wake. Inaendelea kurasa 135 ikisema wakana lighairi rushdatin. Unaona sasa alikuwa ni mtoto haramu, simple. Kwa hivyo mnajuzisha kwamba mke wa Nabii Nuhu alikuwa ni mzinifu. Sasa sisi Mashia hatuamini hata kama mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Lutu alikuwa ni makafiri, lakini tunasema kwamba hawakupatapo kuzini. Utakuja kuyaona haya mwenyewe katika tafsiri kadhaa mu'tabara zenye kutegemewa za Mashia zikikataa Kwamba hakuna mke wa mtume yoyote aliyewahi kuzini, awe ni wa Nabii Nuhu au Nabii Luti au wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Naendelea kusoma ukurasa wa 135 wa tafsiri ya Qurtubi juzuu ya 11 tafsiri ya surati Hud. Waqala Qatada sa'altu al-Hasana anhu, Qatada ambaye ni mufassiri mkubwa katika tabiina asema alimuuliza al-Hasan al-Basri akasema, faqala wallahi ma kana ibnahu, ameapa imamu wenu wa ahli sunna wal jamaa Imamu al-Hasan al-Basri kwamba wallahi hakuwa mtoto wake. Qultu inna Allaha akhbara an Nuh annahu qal, nikamwambia kwamba Mwenyezi Mungu alipozungumzia Nabii Nuhu alisema kwamba inna ibni min ahli, alisema kwamba huyu ni mtoto wangu, ni miongoni mwa watu wangu. Faqala lam yaqul minni. Hasan al-Basri akasema ndiyo, lakini hakusema lam yaqul minni, hakusema kwamba huyu mtoto atokana na mimi. Wa hadhihi isharatun ila annahu kana ibna imraatihi min zawjin akhar, asema hii ni dalili, ni ishara kwamba huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa mke wake atokanaye na mume mwingine. Faqultu lahu, nikamwambia Qatada anasema inna Allah haqa anhu annahu qal, Mwenyezi Mungu amesema inna ibni min ahli wanada Nuhu ibnahu, akamtajia tena ibara zote hizi mbili. Kwa Mwenyezi Mungu asema kwamba huyu mtoto wangu ni mtoto wangu katika hali zangu. Wanada Nuhu ibnahu, na Nuhu akamwita mtoto wake. Wala yakhtalifu ahlul kitabaini annahu ibnahu, wala Waislamu na Wakristo au ahlul kitabi wawili, Wakristo na Mayahudi, hawajakhtilafiana kwamba huyu alikuwa ni mtoto wake Nuhu. Faqala al-Hasan al-Basri, Imamu al-Hasan al-Basri akasema, waman ya'khudhu dinahu min ahli al-kitab, na nani anayechukua dini yake kwa ahlul kitabu? Wapuuze hao, hawajui hao, ni uongo huo. Huyo alikuwa si mtoto wa Nuhu, ndio anachotaka kusema. Innahum yakdhibuna, hakika ya wao wanasema uongo. Wa qaraa fakhanatahuma, matokeo yake Imamu al-Hasan al-Basri akaifasiri fakhanatahuma kwamba wake zake wawili hawa wakiwa Nuhu na Lutu wamefanya nini? Khiana. Na hii ilikuwa ni khiana zaujia, kwamba walikuwa na michepuko wakichepuka nje. Haya ni matusi makubwa sana kwa Nabii Nuhu na Nabii Lut, lakini tafsiri zote za Kishia zinasema fakhanatahuma ni khianatun fil aqida, kwamba walifanya khiana katika aqida, kwa maana kwamba walikuwa aidha ni makafiri au wanafiki ambao hawakuamini ujumbe waliokuja nao Nabii Luti na ujumbe aliokuja nao Nabii Nuh, lakini hawahusishi khiana hapa na zina. Lakini tunashangaa kwa Sheikh Muhammad Bachu ambaye ni katika Ahlusunna wal Jamaa anavyodai, amekuja kuwatuhumu Mashia wakati vitabu vyake vyenyewe vinawatuhumu mitume wake zake mitume kwamba walizini. Mambo hayajamalizika, tuko katika tafsiri ya Zadul Masir fi ilmi tafsir ya Imam Abul Faraji Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammadi Al-Jauzi Al-Quraishi Al-Baghdadi. Ibn al-Jauzi, mawahabi hawawezi kukaa bila kumtaja Ibn al-Jauzia kwa sababu huyu alikuwa ni katika wanafunzi wa Imam Ibn Taymiyyah kama sikosei, alikuwa ni mwanafunzi wake. Sasa Imam Ibn al-Jauzi ana tafsiri anaita Zadul Masir fi ilmi tafsir. Haya, tuiangalie inasema nini. Zadul Masir imekuja kuongeza maji katika udongo na kufanya tope. Katika ukurasa wa 656 tafsiri ya surati Hud aya ya 44 mpaka aya ya 47, Ibn al-Jauzi ameweka kauli nyingi tu za maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa wanaoendelea kumsimanga Nabii Nuhu alayhi salam kwa kumsingizia kwamba mke wake alikuwa akimkhini, maana yake akichepuka, na kwamba mtoto wake alikuwa ni mtoto wa haramu. Sasa Sheikh Muhammad Bachu, Shia hawajafikia kusema yote haya, lakini unaendelea kuwachokoa chokoa mashia, na tumekwambia tuko nawe mpaka kieleweke. Tunakusomea sasa tafsiri yako ambayo ni Zadul Masir fi ilmi tafsir. Anasema nini katika ukurasa ambao nimeutaja wa 656 ambao nitakuwekea, usipate shida, nitakuwekea, huna haja ya kutafuta. Sisi hatusemi maneno hivi hivi tu, tunaweka ukumbini. Kwa hivyo alipofasiri rabbi inna ibni min ahli, hakika mtoto Ni katika watu wangu, familia yangu. Wa inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Akaendelea kuleta kaulu ya Ibn Abbas aljumhur kwamba yeye akubali kwamba huyo ni mtoto wake Nabii Nuh. Lakini hamkuishia hapo, kuna kauli yenu ya pili ambayo ina maulama wengi tu wa Ahlusunna wal Jamaa ambao wanasema innahu waladun wulida ala firashihi lighairi rishdatin, alizaliwa kwenye kitanda cha Nabii Nuh lakini bila ya ndoa iliyokuwa sahihi. Huyo mtu aliyekuwa akichepuka naye hakumuoa, walam yakun ibnuhu, na Nabii Nuhu hakuwa mtoto wake. Tayari mushamtukana mke wa Nabii Nuhu kwamba alikuwa akichepuka, na mushamtia aibu Nabii Nuhu alayhi salam kwamba mke wake alikuwa akichepuka. Na sisi tunasema kwamba hakuwahipo mke yoyote wa mtume kuchepuka au kuzini. Wa Ikrima wa Said bin Jubair, wote hawa wana kauli katika vitabu vyenu, wa Mujahid wa Dhihak, wote hawa ni maimamu wakubwa na ni matabiina wakubwa. Kwa hiyo tukiendelea tunasema kwamba rawa Ibn al-Ambari biisnadihi anil Hasan al-Basri. Ibn al-Ambari huyu ana sanadi kutoka kwa Imamu al-Hasan al-Basri, innahu qala, kwamba amesema lam yakun ibnahu, hakuwa mtoto wake bwana. Inna imra'atahu fajarat, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vipi ahli sunna nyinyi mnakubali maneno haya, mnayaandika katika tafsiri zenu, halafu mnageuka mnawatuhumu mashia? Sijui kitu gani kinachokwenda katika akili zenu. Yani mnawezaje kudharau oriti ambazo zimo katika macho yenu, mkashughulika na unywele ambao uko katika macho ya mashia? Kwa hivyo Imamu Hasan al-Basri yasema huyu si mtoto wake, inna imra'atahu fajarat, mke wake alifanya vipi? Fajarat, tena tumia neno fajarat kama ilivyosema al-kafaratul fajara, asema inna imratahu fajarat, alimpata huyo mtoto wake kwenye nini? Kwenye uchafu wa zina. Wa an Sha'bi, kauli ya Hasan al-Basri hiyo tumeshaieleza kwamba anakubali kwamba mke wa Nabii Nuhu alizini. Sasa tueleza kauli ya Imamu Sha'bi. Huyu Imamu Sha'bi ni imamu ahli sunna wal jamaa, ni maarufu, ni tabi'i. Asema qala lam yakun ibnahu, hakuwa mtoto wake bana. Inna imra'atahu khanatuhu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba mke wake alimkhini, alimfanyia khiana, yani alichepuka nje akapata mtoto wa haramu. Kwa hivyo yepi matusi yaliyokuwa makubwa zaidi kuliko haya, Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bachu, kwa mke wa mtume na kwa mtume wenyewe Nabii Nuhu alayhi salam. Wa an Mujahid nahwa dhalik, Imam Mujahid pia ambaye ni mufassiri wenu amesema hayo hayo. Waqala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj pia amesema hayo hayo. Huyu ni alimu na faqihi mkubwa sana wa Ahli Sunna wal Jamaa, lakini kauli yake imo katika kitabu hichi cha Zadul Masir cha Ibn al-Jauzi, asema nadahu Nuhu wa huwa yahsibu annahu ibnuhu, alimwita Nuhu kwamba kwa ibara kwamba mtoto wangu, kwa kuwa akidhania kwamba ni mtoto wake. Wa kana wulida ala firashihi, sababu alizaliwa katika kitanda chake. Subhanallah. Kwa hivyo alidhania kumbe si mtoto wake. Hiyo ndiyo kauli ya Ahli Sunna wal Jamaa kama ilivyo katika kitabu cha Zadul Masir kwamba mke wa Nabii Nuhu alichepuka na Nabii Nuhu alikhiniwa na mke wake. Kwa hivyo haya ni matusi makubwa sana ambayo Ahli Sunna wal Jamaa wameendelea kumtukana Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa tuendelee, kitabu chenyewe cha Zadul Masir hakikutosheka na kumtukana Nabii Nuh na kumwaibisha mke wake kwa jambo hili la zina ambalo hakuwahi kulifanya, bali wameendelea na kuwatuhumu wake wote wa Nabii Suleiman alayhi salam, na tunaambiwa alikuwa na wake wapatao 100 kwamba wote walizini na shetani. Sasa nyinyi ambao mnajaribu kuwachokoa chokoa mashia, kwa nini mnawatuhumu wake wote wa Nabii Suleiman kwamba walizini na shetani? Tutakuja kueleza katika kitabu hiki hiki cha Zadul Masir fi ilmu tafsir ukurasa wa 1214 kwenye tafsiri ya surati Sad. Pale tulifasiri surati Hud, sasa tunakwenda katika surati Sad, tunaangalia Ibn al-Jauzi anatuambia nini juu ya matusi yake kwa Nabii Suleiman alayhi salam na wake zake ambao ni ummahatil mu'minin. Kwa hivyo kwa nini ummahatil mu'minin wa Nabii Suleiman wanatukanwa na hamsemi kitu? Mnakuja kuzungumzia wake wawili tu wa mtume ambao mnadai walitukanwa mashia, wakati Kuelewa nini kinachozungumzwa hapa. Kwa hivyo tutasoma sasa hivi tafsiri ya Zadul Masir fi ilmu tafsir kwenye surati Sad aya ya 27, aya 37 mpaka aya ya 44, ukurasa wa 1214. Waangalie matusi ya nguoni ambayo mmemtukana Nabii Suleiman, halafu mkawatukana wake zake ambao ni ummahati almu'minin. Naam, ndugu Waislamu, katika aya ya surati Sad ambayo inasema walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasada thumma anab, alipoifasiri aya hii Ibn al-Jauzi anasema kwamba ikhtalafa alulama fi kayfiyati dhahabi khatimi Suleiman ala qawlain, maulama wa Kiislamu wamekhtalafiana namna gani ilivyopotea pete ya Nabii Suleiman kwa kauli mbili. Innahu kana jalisan ala shati albahri fawaqa'a minhu fil bahri, alikuwa amekaa katika pembezoni mwa bahari kama vile labda Oysterbay au Forodhani, ikatumbukia baharini. Wathani anna shayatina akhadhahu, kwamba mashetani hawa shayatinu akhadhahu, kwamba mashetani waliichukua pete yenyewe. Naam, kwa hivyo anaelezea kaulu ya kwanza hiyo inasema annahu dakhala dhati yaum alhammam, Nabii Suleiman aliingia mara moja katika choo hammam, bafuni. Tutaifanyia ikhtisari kwa sababu ni riwaya ndefu sana mpaka tupate ule mradi tu uliokusudiwa. Fawadaa alkhatim tahta firashihi, akaweka pete yake katika kitanda chake, chini ya kitanda chake. Fajaa shaitanu fa akhadhahu wa alqahu fil bahri, akaja shaitani akaichukua akaitumbukiza baharini. Wajaala shaitanu yaqul ana nabiyullah, shaitani akasema mimi ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Musayyib akasema kauli hiyo. Naam, kauli ya pili, anna Suleiman qala lishaitan, Suleiman alimwambia shaitani, kaifa taftinuna annas, namna gani munakuwa mnawatia watu katika misukosuko. Shetani akamwambia arini khatimaka ukhbiruka, nioneshe pete yako nitakwambia. Faatahu iyahu, Nabii Suleimani akampa shetani pete. Angalia namna gani shetani anatiiwa na Nabii Suleiman. Matusi ya kwanza ya nguoni kwa Nabii Suleimani ni kumfanya kwamba anakubaliana na shetani, kwamba anamtii shetani. Fanabadhahu fil bahri, shetani akaichukua akaitupa baharini. Fadhahaba mulku Suleiman, utawala wa Suleimani ukaondoka. Wakaida shaitanu ala kursiyihi, akakaa shetani kwenye kiti chake. Hapo alipokaa shetani kwenye kiti chake, ikawa Suleimani popote anapokwenda akidai kwamba yeye ndiye Suleimani, watu wanamdharau na kumcheka na kumpiga na kumtupa nje ya barabara. Hiyo ndio kauli wanayotuambia Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo ikawa shetani alipotawala kwenye kiti cha Suleiman, akawa kila jambo la Suleimani amelihudhi yeye, mpaka wake zake wote akawahodhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nitaiweka riwaya yote kwa ukamilifu. Mimi nitachukua kipande hichi kidogo tu nitakielezea, ambacho ndiyo mahalo shahidi kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wamewatukana ummahatil mu'minin kwa kusema kwamba wamezini nani na shetani aliyejigeuza akawa ni Suleiman. Kwa hivyo yule shetani sasa, kana yati nisaa Suleiman, anauliza mtu mmoja, ahaduhum annahu lam yaqdir alayhinna, qala al-Hasan wa Qatada, wa thani annahu kana yatihinna fi zamani al-haidh, alikuwa akiwaingilia katika zama za hedhi. Faankarnahu. Qala Sa'id bin Musayyib wal awwal asah, ya kwanza ni sahihi. Lakini tunaendelea sasa mpaka mwisho wa riwaya hii. Naam, tumeona katika tafsiri hii ya Zadu al-Masiri fi ilmu tafsiri kwamba kuna kauli kwamba shetani alikuwa akiwaingilia wake zake Nabii Suleiman alayhi salam. Hiyo ni fedheha kubwa sana. Kwa hivyo tunataka Sheikh Bachu aje atuambie hapa kwa nini inafaa kuwatuhumu wake wa Nabii Suleiman na isifai kuwatuhumu wake wengine. Kuwatuhumu wake zote wa mitume inafaa, inabidi isiwe inafaa. Kwa hivyo kama haikufaa kwa Bibi Hafsa na Bibi Aisha radhiallahu anha, haitofaa pia kwa wake zake Nabii Suleiman alayhi salam. Inshallah tutakuja kuendelea na tafsiri nyingine ambazo zimewatuhumu wake za mitume, tafsiri za Ahlusunna wal Jamaa, ili jambo hili tuliendelee kuliweka wazi inshallah. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.